Kushirikiana kwa pamoja. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa nizungumzie kuhusu maombi. Haleluya. Maombi. Haleluya. Praise the living God. Na hata hivyo nashukuru kwa ujumbe wa asubuhi ambao ulikuwa baraka sana. Haleluya. Ujumbe ambao ulikuwa baraka sana, vita vya kiroho. Na vita hivi vya kiroho huenda pamoja na maombezi. Haleluya. Najua watu wengi hawajajua umuhimu wa maombi. Watu wengi hawajajua. Lakini kwa wale wachache waliojua umuhimu wa maombi, wanatafuta nafasi ya maombi. Na ambapo nafasi ya maombi haipatikani kwa urahisi. Haleluya. Praise the living God. Nafasi ya maombi haipatikani kwa urahisi. Na katika ujumbe wa asubuhi nilipata pia, mwalimu alipata kufundisha na akazungumzia vita vya kiroho. Manake shetani hupiga vita kutuzuia kwa yale yanayostahili, yale ambayo anajua ukielekea mwelekeo huo utapata ushindi. Praise the living God. Shetani akijua njia hii, ukienda hivi utapata ushindi, lazima atazuia. Praise the living God. Lazima shetani atazuia, na hiyo ndio kazi yake. Watu wengi hawajajua kazi ya shetani, ndio wanaishi ni kama hakuna shetani, lakini shetani yupo, na hao wengi huwa mateka na wanashikwa. So unapata mambo yao hayafaulu, mambo yao hata wangoje miaka nenda rudi, haitawahi faulu. Praise the living God. Kwa sababu gani? Adui amekalia baraka zao, amewazuia. Haleluya. Shetani amewazuia. Lakini wanaojua umuhimu wa maombi hutafuta nafasi ya maombi na huweka wakati wao na kulinda maeneo yao ya maombezi ili yasije yakaingiliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba adui asije akaingia katika nafasi yao ya maombi. Maanake hapo ndio mahali wana ushindi. Hapo ndio pahali wanapata breakthrough. Haleluya. Praise the living God. Lakini wasiojua wanaishi maisha hayo ya kushindwa. Wajua maisha ya kushindwa iko mara mbili. Praise the living God. Kuna maisha ya kushindwa na ambaye shetani hutafuta sana ni ya kiroho, ili usiwe karibu na Mungu. Praise the living God. So that usiwe karibu na Mungu, shetani anakupush away from God. Anajaribu all what he can to push you away from him. Hallelujah. Praise the living God. Kwa sababu anajua kulingana na neno la Bwana, Mungu ni mwaminifu. Mungu ametoa ahadi za baraka, za ulinzi na provision. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, na kwa uaminifu wa Mungu hutafuta nafasi ya kudhihirisha uaminifu wake maishani mwetu. Praise the living God. Hutafuta nafasi yake ya kuweza kuonyesha uaminifu wake, kukuwa mwaminifu katika ahadi zake. Haleluya. Kwamba atatunufaisha, atatufungulia njia zetu. Haleluya. Atatupigania vita vyetu. Haleluya. Praise the living God. He will provide ile time ambapo tuna mahitaji ata provide. Haleluya. So shetani hutafuta njia za kuzuia wewe usimfikie Mungu, usikae ndani ya mapenzi ya Mungu, usitende vile inavyohitajika. Inastahili uende kwa maombi, anazuia kabisa laini yako ya prayers ili ushindwe. Haleluya. Praise the living God. Haleluya. Lakini wakati ule ambapo mtu ameamua kwenda katika eneo la maombi na kuanza maombi, anapata pingamizi. Shetani anazuia. Mbona? Why should you pray? Mbona anatuma mapepo yaweke environment ambayo itakuwa conducive kwako kuomba. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Na hii hali ya mazingira ambayo hayaruhusu maombi, shetani hutumia marafiki zetu, watu wa familia kuondoa ile hali. Haleluya. Ili ukae kwa giza. Haleluya. Omba kila wakati. Manake Bwana anapoangalia mapepo ni mengi yametoka. Na ya kazi ya mapepo, wajua mapepo hayana time ya kukula. Mapepo hayana time ati yamechoka, ya kunywa maji, wewe yapumzika pahali, huwezi kuyapata yanapumzika because hayana mwili mchovu kama mwili tulizo nazo. Praise the living God. Shetani hana, mapepo hayana mwili wa kuchoka. Shetani hana mwili wa kukula. So kazi ya mapepo ni kutoka kwa huyu, yana time yule mwingine, yanakimbilia yule mwingine, yanaangalia yale mambo ambayo yanakuvutia ili ya kuhimiza na mambo yale ushindwe katika njia za Bwana. Praise the living God. Praise the living God. Na mtu ambaye ni wa maombi, maombi, the more you pray, you invite God's presence. Hallelujah. Na wakati uwepo wa Bwana umekuzunguka, demons zinakimbilia mbali, mapepo zinakimbilia mbali. Hata iwapo zilikuwa na agenda ambayo haikuwa agenda nzuri, hazitakufikia. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hazitakufikia. Why? Because of the prayer, the environment ambayo umeweka, uwepo wa Mungu umekuzunguka. Haleluya. Na wakati umekuzunguka, hivyo ndivyo sasa Bwana anatekeleza wajibu wake in your life. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye atakuelekeza, ndiye atakuonyesha panapostahili, ndiye atakufunulia katika wakati ambapo unashindwa na kufanya, una nafasi nzuri. Ukifungua Biblia yako unasikia anakuongelesha. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna wakati ambapo unaona hata ukifungua Biblia huoni chochote. Praise the living God. Unafungua Biblia huoni chochote, unaona tu maandishi. Yaani inafika to the level unless uanze kusoma, ulazimishe kusoma, and you just read history. You start reading history. Hallelujah. But there is no spiritual connection katika yale unayosoma that God is speaking to you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. But unajua yule mtu wa maombi, mtu ambaye Bwana, uwepo wa Bwana umemzunguka, anapofungua Biblia ni Bwana anamzungumzia kwa neno lake. Praise the living God. Anafungua pahali anasikia Mungu anamuongelesha. So wewe ukisoma pale unasoma history, but yeye anapofungua pale anaona Mungu anamuongelesha kwa jambo fulani. Praise the living God. Kulingana na mahitaji yake. Haleluya. Jambo ambalo mtu asiye na maombi hajawahi kulipata, hajawahi kulisikia. Biblia kwake ni kama novel. Haleluya. Kitabu chochote cha storybook. Lakini mtu wa maombezi spiritually ana connect na Mungu. So Mungu, hili neno linakuwa takatifu because linakuwa na uhai. Praise the living God. Linakuwa na uhai kwa mtu wa maombezi because mtu wa maombezi spiritually ako na uhai. Hallelujah. So ile life ana connect na neno la Mungu la uhai ndani ya kitabu hiki. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. So anapoangalia, hata anapofungua hivi, anaona maandishi yale anayosoma yanazungumzia yeye. Hallelujah. Praise the living God. Wajua hili neno bila maombi ni story na halitakusaidia. Without prayer. Hili neno hata useme unaamini, bila maombi imani yako inakuwa hafifu. Imani yako inakuwa hafifu. Without prayer, imani yako inakuwa hafifu. But the more you pray, because prayer inakumold. Hallelujah. Prayer inakumold wewe, inakufanya unakuwa mtu asiye wa kawaida. Hallelujah. Maombi yanafanya usiwe mtu wa kawaida. Lakini imani unaweza ona bila maombi wewe ni kama mtu wa kawaida.
But you believe, unaamini katika mambo ya kiroho, but wewe personal, wewe ni mtu wa kimwili, uko tu kama kawaida. Ndio unasikia mtu mwingine anasema hata hivyo mkumbuke tuko ndani ya mwili. Mtu anapozungumza unajua huyu mtu si mtu wa maombi. Praise the living God. Because prayer inakumold, inakubadilisha, inakufanya unakuwa kiroho. Hallelujah. Wakati unatazama vitu hauvioni vile ulivyokuwa unaviona bila maombi. Hallelujah. Wapendwa, hebu tuweze nione kama tuko pamoja. Hallelujah. Praise the living God. So when you pray, umekuwa molded, umekuwa transformed. Yesu alipoenda mlimani, Biblia inasema aliomba mpaka akabadilika, uso wake ukabadilika. Na hata walioenda na yeye wakati mwingine wakaona, wakawa wanaona wako na kina Moses wake pale wamezunguka, yani wanaona mambo ya kiroho, hawaoni vile wewe unaenda mlimani na unaona tu uko pale mahali unajua huoni, hakuna mambo mengine ya kiroho unaona. So mtu yeyote anapokuwa katika maombezi hubadilishwa. Praise the living God. Hallelujah. So wakati umebadilishwa unaanza kuona mambo ya kiroho. Hallelujah. Praise the living God. Na yale hali ile ambayo inakufanya ubadilike ni hali ya Mungu. Praise the living God. Ni uweza na nguvu za Mungu katika kiroho, ambapo wewe through prayer umeingia katika maeneo ya kiroho ya kuweza kutambua na kuona mambo ya kiroho. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo utembee kwa ushindi, ni lazima uwe umefaulu, umepiga vita, umeshinda. Is when now unaweza ingia eneo la maombezi. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na najua maombi si rahisi kwa sababu ina kizuizi. Hallelujah. Kwa nini maombi ya ni rahisi? They wake up early in the morning and all of them unapata wamejaa mpaka wamejaa na nje. Lakini kanisa, because Christianity ndio iko na hali ya kiroho na wanaongozwa na Roho wa Mungu pekee. Dini zingine ni katika imani. Praise the living God. They believe their religion na mafundisho yao and they hold on them. Hallelujah. Na haina shetani hana pingamizi na hiyo. Hana pingamizi because hiyo haiwaleti karibu na Mungu. Lakini wewe ahadi za Mungu na wewe na imani yako ni ya kukuleta karibu na Mungu, na hiyo ndio shetani anazuia. Praise the living God. Ndio utapata kanisa wakati kuna prayer breakthrough, utapata watu wachache wameingia, wengi wamezuia, wamezuiliwa. Haleluya. Wengi wamezuiliwa manyumbani, wengi wamewekwa mizigo mingine. Anytime you feel like mnaenda kwa maombezi, unapata mzigo mwingine, hitaji lingine. Hiyo ni mzigo umewekewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So usipokuwa mtu wa maombi utabeba huo mzigo. Kama huwa uombi utabeba mzigo. I'm telling you, you will prefer that one instead of prayer. Bwana asifiwe. Na ndio unapata nyumba ya Mungu wakati wa maombi handful have come. Lakini wengi wamepewa mizigo because spiritually they are weak. They have no strength. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wadhaifu kiroho, shetani anapowa target anapata ushindi. Siku hiyo shetani anachukua ushindi. Hallelujah. Mama ametuwekea wimbo nzuri, na wimbo ningependa tu na atuwekee pale kwa screen. Tusome tu maandishi yake. Tafadhali mtu wa screen, huo wimbo utasoma tu maandishi yake. Ndio utajua kuna vita katika ulimwengu. Haleluya. Vita vya kiroho visivyoonekana kwa macho ya kawaida, lakini vita hivyo ni vyako wewe kupigana, si mtu mwingine. Kama hutapigana utashikwa mateka.
Kama uko tayari utakuwa mateka. Lakini walio tayari wanapigana na wanasimama. Praise the living God. Na wanasimama. Na hao ndio watu unapata wameweka program ya prayers ili wa maintain prayer, prayer, prayer mpaka wa resist. Na neno la Bwana linasema resist the devil and he will flee away from you. Hallelujah. Hauzuii tu shetani na mlango. Ati wewe anataka kuingia na wewe huwezi ingia, wewe huwezi muona hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anazuiliwa na maombi. Lazima uwe na lifestyle ya maombi ndio utashinda shetani. Hata hapa kanisani watu wasioomba kuna mambo mengi yanawakula, na hata mpaka wengine anafika mahali anatoka church. Ukikuja kupata unapata mwenyewe alitoka tu kwa vita vyake vya kiroho, hata visimu usipojua. Praise the living God. Yani mtu ameondoka akiona ni kama apendwi, anaona ni kama sijui vipi, mpaka mwenyewe vita vyake shetani anapiga vita mpaka na anampiga vita akijua huyu akiendelea kukaa hapa atabadilika. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile style tunaweza weka kanisa na lijaa within a week, the church is full. Praise the living God. Weka shamra, weka watu kucheza vile wanataka. Usihubiri utakatifu wa Mungu, usihubiri utakatifu wa Mungu, usihubiri hiyo. Hubiri tu mambo mengine, you'll see, I'm telling you. Watu watasikia wakiwa comfortable. Hallelujah. And people will come. Hallelujah. Alafu waruhusu wanafanya, wanacheza vile wanataka, mtu anafanya vile, na usiwaambie wewe. Kama ni mwanaume ameshuka, usimuite kando, mwambie my friend, inatakana hii nywele vile umeokoka ubadilishe, unyoe. Usimwambie. Usiwarekebishe maisha, waishi vile wanataka. Kanisa litafurika. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pahali injili inahubiriwa ya utakatifu na njia za Mungu, shetani anakuwa pingamizi. Any prayer ambaye mmepanga na Bwana amewapa grace, many people will not come. Bwana asifiwe. Many people will not come. Na hiyo hata upepo utakuwa mkali, baridi itakuwa ile kali. Kwa hivyo watu wa kiroho ambao wanajua vita vya kiroho, haleluya, wanafurahia environment kama hiyo, because wanajua baada ya hii tuna ushindi. Praise the living God. Tuna ushindi. Na ushindi wanaoangalia ni kwamba watakuwa na uwezo wa kuwa katika uwepo wa Bwana, hata njia zao zilizokuwa zimefunga zitafunguka. Haleluya. Praise the living God. Hakuna kitu kizuri kama vile unaongozwa na Bwana. Hakuna kitu kizuri kama hicho, kwamba unaongozwa na Bwana. Haleluya. Unaongozwa na Bwana. Haleluya. Hata kama mtu alikuwa amenitumia ticket niende USA, ni heri ningoje hata hiyo ndege iende, nikingojea sauti ya Bwana. Haleluya. Kuliko nikimbilie hiyo ndege na niende peke yangu bila uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Because watu wa maombi wamejua uzuri wa mwongozo wa Mungu. Wamepata kuona uzuri wa Mungu na uzuri wa kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu na uzuri wa kuweza kupokea baraka za Mungu. Haleluya. Because kuna maisha mengine huonekana kama ni baraka, lakini kumbe si baraka. Whereby una resources, una pesa mingi, lakini hauna Mungu. Haleluya. Una pesa, unaweza nunua kile unataka na nini. Ukitaka usharati unaenda unafanya usharati, unataka ulevi unaenda unalewa, unaenda kwa night club zote ungependa. Kuna hali kama hiyo, mtu ana pesa, anaingia mahali anafanya, lakini mtu ambaye anajua njia za Mungu anajua area hiyo ni area ambayo ni dangerous. Praise the living God. Ndio wanasema ni heri kila kidogo kuliko vingi bila Mungu. Ni heri kila kidogo Ambacho ulicho nacho na uko na Mungu, una assurance of tomorrow. Praise the living God. Because huyu mtu ambaye hana Mungu hajui mahali atakapoingia kwa shimo, hajui. Anytime. Hallelujah. Praise the living God. Ni kama sawa na vile ambavyo umetengenezea chakula kinakaa kizuri sana, chakula cha bei ghali sana, lakini kimewekwa sumu ndani, sumu ya kukuua polepole. Bwana asifiwe. Na uwekewa mahali pazuri, pahali pa heshima, pahali ambapo kila mtu angetamani akuwe, lakini wewe peke yako umeinuliwa meza, umewekewa mahali pale, pahali ambapo watu wanatamani, lakini kila unalishwa pale kimewekwa sumu ndani. Praise the living God. Ndio wanasema ni heri kile kidogo lakini ukiwa na Mungu kuliko vingi bila Mungu. Hallelujah. Praise the living God. Wewe ulioandaliwa chakula hicho kinakaa kizuri, umewekewa kwa meza ambayo wengi wanatamani, pahali ambapo pameinuliwa, lakini chakula hicho kimewekwa sumu. Ni heri yule ambaye hali chakula kile kinakaa kisicho cha maana, but ni chakula kilicho na uhai. Praise the living God. Because tomorrow he'll be there. Lakini wewe umeinuliwa kwa wakati huo, lakini kesho hutakuwa. Kesho hutakuwa. Praise the living God. Ndio umuhimu wa mtu kuomba ili upate ushindi. You maintain the presence of God around you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mtu mwingine anashinda kwa maombi, anashinda kwa maombi, na unaona kama maisha yake ni magumu, lakini anaendelea. Anaendelea na maombi, anaendelea na hata inafika pahali analala njaa, but anaendelea, anaendelea, anaendelea. Analea watoto wake kwa shida, kwa shida, but he continues, he continues, but with the prayer. Hallelujah. Hapo kesho unapata watoto wake Mungu amefungulia. Sasa Mungu halali na maombi ya mtu. Praise the living God. Uaminifu wake haumruhusu kutojibu maombi iliyoombwa na muamini. Bwana asifiwe. So wakati Mungu ana visit maombi yako, anaanza kuinua tu watoto wako. Bwana asifiwe. Anawafungulia njia. Mtu ambaye alikuona wakati ulikuwa unawalea, akija kukuangalia mpaka anashangaa. Praise the living God. Maisha yako imebadilika. Kuna mzazi mwingine anaona kwa hivi sasa ana uwezo, anasomesha mtoto, lakini hatafuti maombi. Unajua ni kama mzazi ambaye anatuma mtoto kwa giza. Unatuma mtoto kwa giza, aende tu kwa giza hata haoni. Haleluya. Huyu mtoto anaenda tu kwa giza ili atafuta aone kila anaweza pata. Unang'ang'ana ukimsomesha na umfundishi neno la Bwana, haumuombei, hauombi, hauna lifestyle ya prayer. Hata Bwana akiangalia katika masanduku zile za maombi, kwa ile madhabahu ya maombi, maombi yako inatafutwa haionekani. Praise the living God. Unajua kuna wazazi maombi yao ikiangaliwa hata haionekani. Haleluya. Haleluya. Hawa ni wale wazazi walituma watoto waende. Kama watarudi ni sawa, wasiporudi pia ni sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ni heri watoto uliozaa wakiwa unapokuwa wakapata hali nzuri kwa maombi uliyoomba wewe kama mzazi, kuliko wapata hali ngumu na hata walipishwa dhambi ulizotenda kwa wewe mzazi, kwa kutawajibika kwa kuomba. Praise the living God. Haujatengenezea watoto wako njia. Wewe ulikuwa tu kwa shughuli za kutafuta, kutafuta, kutafuta. Mwisho wako utaenda jehanamu, na hao watoto wako umewacha kwa hali ngumu, hali ngumu, my friend. Usiangalie kile unalisha watoto wako leo, angalia kesho watakula nini, kesho wataishi maisha gani. Watu wengi wana ushuhuda kwamba whatever they are receiving now, it's from their parents' prayer. Praise the living God. Wazazi wao walikuwa waumini, watu walioshikilia imani, watu waliokuwa wa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake walioelewa, ukienda mlimani utawapata. Every time, every month, they have 2, 3, 4 days dry prayer, fasting. Wana fast wakiomba. Wakitoka kule wanapata shetani ambaye alikuwa na wage war against their families ameshindwa. Wanaishi maisha mazuri kwa neema ya Mungu because of the hand of God upon their lives. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata anaposafiri, anasafiri salama, anafika na anakuwa na uhakikisho wa kurudi because ni mwongozo wa Bwana. Wewe uombi and then unahatarisha safari. Wapendwa, hebu tuweve mkono. Nilisikia kisa kingine nikasikia uchungu sana. Najua wengine wenu mlikisikia kwa news. Haleluya. Wangapi walisikia hizo news? Amen. Lakini unaona vile walienda hawakurudi. Ajali ilipotokea ilimeza wote. Si mpango wa Mungu. That is not God's plan. Hallelujah. Praise the living God. Sio mpango wa Mungu. Na mipango zingine kama hizo zinazuiwa kwa maombi. Praise the living God. Zinazuiliwa kwa maombi. Hatari zingine zinazuiliwa kwa maombi. Mambo mengine mabaya yanazuiliwa kwa maombi. Bila prayers wewe uko vulnerable to anything. Chochote kinaweza kutokea. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke tu kwenye nyumba. Hiyo safari imekuja, shetani anakukimbiza, anakuonyesha utachelewa, unakimbia left and right. Oh. Unakimbia, unapanga safari, unakumbuka ukiwa umeketi kwa gari, oh, sijaomba. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwanza tunaingia kwa gari, tena unaangalia kwa dirisha, unaanza kununua mahindi, unanunua maji, unanunua, ni kama mtu hujakula nyumbani, hujatoka nyumbani, unanunua vitu, unanunua. Sasa gari inapotoka ndio unakumbuka, hii sijaomba. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu usafiri, shetani anapenda kucheza na akili zao. Bwana asifiwe. Ametoka nyumbani, hata amekula vizuri, lakini akiingia tu akikaa kwa dirisha tu hivi kwa gari. Bwana asifiwe. Ni kama hii soda anaona nje hajaiona. Hii maji anaona hajaiona. Mahindi inachemshwa hapa hajaiona. Sasa unapata amenunua vitu vingi. Unatafuna. Praise the living God. Hawezi kusafiri kama mtu wa busara. Bwana asifiwe. Nimekula nyumbani, nimeshiba, mimi nasafiri naenda kufungua Biblia yangu nasoma. Haleluya. Nimefungua kitabu cha imani na kisoma, kitabu cha maombi, kitabu cha sifa nasoma. Lakini sasa utapata amepoketi tu hivi. Hiyo ni ngapi? Hii ni ngapi? Mara amechukua sweets, mara amechukua hii, amechukua mahindi. Hebu mayai lete ya mayai. Umewacha mayai nyumbani, umewacha mahindi nyumbani. Hata akiletewa ugali hapo atanunua. Bwana asifiwe. Alafu anapoenda anakumbuka amenunua ugali, hakununua mboga. Bwana asifiwe. Sasa kula anakoenda anapokifungua ndani ya mzigo wake wanapata mahindi amekula nusu, ugali haikuguzwa, sijui nini na nini, vitu vingi.
Sasa akiwa kwa safari anaenda, ndio anakumbuka sikuwa nimeomba. Sema tu Mungu, Mungu. Hallelujah. Praise the living God. We need to be sober. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatarajia uwe sober katika spirit. Hallelujah. Hata unapoingia umeshaomba na umeomba Bwana. Bwana amekukubali. Bwana amekubali safari, amekuruhusu, umehakikisha. Hallelujah. Sasa unapoenda haukimbilii gari because you are still waiting. Usikie ujue ni gari gani Bwana anakusudia usafiri nayo. Maana si kila gari Mungu anataka upande. Hallelujah. Unaangalia Bwana niingie hili. Sasa Bwana anakuambia subiri. Hilo gari lijae liende. Gari lingine likuja na wewe bado tu mtu amefika kwa stage hili gari na anakimbilia anang'ang'ania, si mtu wa maombi. Praise the living God. Mtu wa maombi unafika na still you are still communicating. Hallelujah. Because you want to know ni gari gani Mungu amepanga usafiri nalo. Hallelujah. So unapoingia pia unaingia ukiwa mwangalifu, Bwana akuelekeze to the right seat. Hallelujah. Ndio uende ukalie pahali ambapo neema za Bwana ziko pamoja na wewe. Kuna magari pengine uwepo wa Mungu huwezi ingia, na ndio Mungu atakuongoza. Hallelujah. Kuna uwepo wengine, magari mengine imebeba vitu ambavyo haviruhusu uwepo wa Bwana. Bwana hata kuruhusu uingie. He will hold on you, akwambie subiri. Praise the living God. But now that one, hiyo ni la mtu wa maombi, mtu ambaye ni mtu wa maombi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Prayer ni jambo la muhimu kwa muumini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. But now maombi yanakuwa na lifestyle yake. Hallelujah. Ili ufaulu, maombi yako na lifestyle yake. Usipo maintain hiyo lifestyle, huwezi maombi. Hautaweza, utajaribu unashindwa na watu wanaomba. Unajaribu unashindwa na watu wanaomba. Maombi yako na lifestyle yake. Mtu wa maombi si mtu wa mdomo mdomo kila mara na watu. Mtu wa maombi ni mtu mtulivu. Because unatulia, because una guard your heart. Unalinda neema ya Bwana juu ya moyo wako. Mabaya yasiingie. Mtu wa maombi ako selective kwa marafiki. Hakui rafiki wa kila mtu. Watu wengine ni kuwasalamia, kuwajulia hali, lakini haendi kwa mambo mengi na kutafuta nafasi ya kuwaombea na kuwashuhudia. Lakini ana marafiki wachache. Naye huwa na nafasi ndogo sana na marafiki. Nafasi yake nyingi huwa na utulivu na Bwana. Praise the living God. Utulivu na Mungu. Mungu anahitaji fellowship na wewe all the time. Hallelujah. Jambo lingine, Mungu, maombi inawezekana mtu mtiifu. Mtu mtiifu. Usipokuwa mtiifu huwezi maombi, huwezi. Na usipoweza maombi umeshindwa. Praise the living God. La tatu, mtu mwaminifu, faithful. Ukijaribu tu tumia uongo, hali ya maombi imeenda. Ukirudi ujaribu kuomba, haiendi. Maombi haiendi, unarudi unakuwa mtu wa kawaida. Unaanza kuona tu, ulikuwa umesikia sasa hata huyu dada kwa hii nyumba ndani waje nitulie, lakini sasa unasikia imefunguka, you can go, mnaweza ongea na kila mtu. Lakini wakati ule ilikuwa imefunga, imekulinda kwamba hauko free.
Kushirikiana na kila mtu. Lakini wakati ambapo umekosa kuwa mwaminifu, hali yako imefunguka, unaweza interact na kila mtu. Hiyo ni kumaanisha the grace of God imekuondokea, na hivyo maombi haitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nafasi yako ya maombi imeenda, utarudi tena utafute, na utafute kwa bidii, na usipotafuta kwa bidii hautapata, na usipopata utaishi maisha ya kushindwa. Bwana asifiwe. Unajua dada alishuhudia, nilishuhudia hapo wakati mwingine, niliona maombi, niliamka nikapata, kwa nalala nikapata kwa maono nalala mahali pangu pa maombi. Nilipoamka kupata hali ya maombi imeenda, nilikapata imeenda, najaribu hakuna. And I used to, wakati huo kabla alale pale, nilikuwa naamka saa 9 naomba mpaka asubuhi, naenda kazini nikiwa moyo niko katika uwepo wa Bwana. Nashukuru nyimbo ambazo zinakuja ni za sifa, nyimbo nzuri, hata nyimbo zingine za tenzi zinakuja kwa moyo. Unajua watu wengine akiimba wimbo wa Mungu ni wimbo ambao ulitungwa na mtu, lakini hawezi imba tenzi. Sijui kama mmenotice hicho. Kuimba tenzi inakuwa ngumu. Lakini wakati umepata breakthrough katika maombi, tenzi zinakuwa zinafunguka, zile za baraka. Maanake tenzi ni nyimbo za kiroho. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ameketi nikapata amelala pale. Aye, nikiamka asubuhi no prayer. Nikilala naamka saa 1, najitayarisha haraka naenda kazini. Kazini aye, nasikia nimefunguka kwa watu tu kuongea marafiki. Ilibidi nikapanda kwa mlima tena kuomba. Fasting 3 days bila kula nipate breakthrough. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Because nilisikia kwamba niko kwa hali ya hatari ambayo sitaweza. Maisha mengine ya hatari ambayo sitaweza. I had to. Nikaenda kwa mlima. 3 days fasting, dry fasting. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa nimejua bila hiyo sitaweza. Na nilipoomba, nilipopata ushindi, ndio sasa maombi ikafunguka tena. Hallelujah. Praise the living God. Prayer ni kiungo muhimu sana. Tunaposoma Ephesians, wacha tusome Ephesians tafadhali, katika silaha za kiroho. Tulisomea hizo silaha za kiroho, Ephesians chapter 6 verse 18, 19. Hebu tuwekee tafadhali.
Ephesians chapter 6 from verse 18 inasema, always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. 19 inasema, and for me, that utterance may be given to me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel.
Hallelujah. Praise the living God. Hiyo ni silaha muhimu sana kwa muamini. Among zile weapon Mungu anasema muumini ukuwa naye, prayer. Unaweza kuwa unajaribu sana kuzuia dhambi, lakini bila maombi utazuia dhambi hii, dhambi nyingine hutaiweza kuzuia. Utazuia ile, hii dhambi nyingine inatokea huku hutaweza kuzuia. Lakini ukisoma Ephesians chapter 6 as from verse 10. Hallelujah. Alafu uangalie, uweke ushuhuda mbele, alafu uweke hizo silaha zingine, uweke uaminifu. Hallelujah. Ukuwe mtu mwaminifu, mtu mtiifu kwa neno la Bwana, mtu wa kusikiza Roho Mtakatifu anasema nini. Praise the living God. Always you will find uko na environment nzuri ya maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Wacha tusome mstari mwingine. Tusome First Thessalonians chapter 5 verse 16 to 22.
1 Thessalonians chapter 5 from verse 16 to 22 inasema, "Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Do not quench the spirit, do not despise prophecies. Test all things, hold fast what is good. Abstain from every form of evil, blessing and admonition."
Amen. Hallelujah. Hebu rudia tena ndugu mstari, nataka tusikize vizuri, tuushike mstari muhimu sana.
1 Thessalonians chapter 5 from verse 16 nasema, "Rejoice always, pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Do not quench the spirit, do not despise prophecies. Test all things, hold fast what is good. Abstain from every form of evil, blessing and admonition."
Amen. Now tusomee Proverbs 15 verse 29. Tusomee tu mstari mmoja.
Proverbs 15 verse 29 inasema, "The Lord is far from the wicked, but he hears the prayer of the righteous."
Haleluya. Bwana huwa ako mbali sana na mtenda maovu. Hii ndio kwa sababu wakati wewe ni mwamini umekuwa ukiomba ukiomba, alafu unatumia uongo. Haleluya. Hiyo hali ya kutumia uongo inakuondolea kibali. Praise the living God. Hiyo hali ya kutumia uongo tu inakunyima, inakuondolea grace ya Mungu, because now una practice mambo ambayo siyo ya kiungu. Haleluya. Na hii inafanya Mungu hawezi kusikiza. Na ndio kwa sababu unapata Mungu hupeana ruhusa kwa watu ambao wamelinda mioyo zao ni misafi, watu ambao wamekaa ndani ya mapenzi ya Mungu, hao ndio Bwana anasema, because he count them kama righteous. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maombi yanasustain wewe katika kutenda mema. Bila maombi hutatenda mema. Bwana asifiwe. Maombi inakuhumble. Maombi inakunyenyekeza. Na wakati inakunyenyekeza, unapata kibali mbele za Bwana. Ndio unaona watu wengi wanapenda katika maombi, wanaenda na kuconfess dhambi zao na kuweza kujiweka mbele za Bwana, kujieleza mbele za Bwana, kujieleza mbele za Bwana. Praise the living God. So akitoka kwa mlima kwa maombi, analinda hali hiyo, analinda maisha yake, asiende kutenda yasiyofaa. Praise the living God. Because knowing kibali ambacho amepewa kinahitaji kulindwa. Bwana asifiwe. Praise the living God. Kibali kile amepewa cha kufika mbele za Bwana anaweza kukipoteza, na ndio anakuwa mwangalifu. Hataki akosane na mtu, hataki ajibu mtu vibaya, hataki aingie kwa masengenyo, anachunga marafiki because marafiki watamharibia kibali hicho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you find them in the environment of prayer. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wanapoomba na ndio unaona Bwana anawajibu. Na Bwana anapowajibu inajenga imani yao, inawafanya wanakuwa na moyo wa kuendelea katika wokovu na kumsimamia Bwana na kupiga vita vyao vya kiroho kwa njia rahisi. Haleluya. Nataka tujue jambo hili. Haleluya. Shetani hana uwezo mkubwa. But shetani Pia ana uwezo mkubwa sana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Let me tell you, shetani ukijua siri hana uwezo mkubwa, hana mamlaka. Lakini mamlaka ambayo anakuwa nayo ni ile tunampatia. Ukimpa mamlaka atakukandamiza na atakumaliza. Lakini unapokaa ndani ya mapenzi ya Mungu, mamlaka ya Mungu na nguvu za Mungu zinadunisha uwezo wa shetani na zinafanya shetani anakuwa amefadhaika na hana uwezo kabisa. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimresist anaenda, manake hawezi kukukaribia kama umekaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Au shetani hawezi kukaribia. Shetani anakaribia wakati kuna mambo fulani yamekuvutia yasiyo ya Mungu, na shetani ndiye anakuja, na so anapoingia anakuwa sasa na mamlaka juu yako na unakuwa sasa una uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame tuende mbele za Bwana. Nataka kila mtu uombe, ujieleze mbele za Bwana katika area hii ya maombi. Wewe uko wapi? Wakati Bwana anakutana na watu wa maombezi, wewe uko wapi? Nataka praise and worship tuongoze katika worship moja, na sote tuangalie tuone. Manake maombi ni jambo la muhimu sana. Maombi ndio mahali tunapata nguvu.